Kuna changamoto nyingi tu katika soko letu. Changamoto ya kwanza ambayo tunaiona pale, tulikuwa tumeshawekewa taa za sola, lakini mara nyingi taa zile haziwaki kwa sababu unakuta haijalipiwa, haijafanya nini. Lakini changamoto nyingine ni choo, mabomba hayatoi maji. Maji anatumia yule anayehusika na choo pale, anafanya kununua maji mtaani, analeta pale. Wakati mwingine anashindwa, inafikia mahali huduma inakuwa hafifu. Lakini changamoto nyingine ni kwenye miundombinu. Swala zima la miundombinu sio mizuri, ni mibovu. Mvua.
Tumekuja Holili hapa kwa ajili ya kuzungumza na wafanyabiashara. Wametuma wajumbe wao na walikuwa wengi kuangalia changamoto za wafanyabiashara hapa mpakani, kwa sababu hiki ni kituo cha mpaka kati ya Tanzania na Kenya, ili tuone namna ya kuzitatua. Holili ni kati ya kituo kikubwa sana cha biashara cha kuvuka mpaka. Kwa upande wa Kenya na Tanzania, Namanga kitakuwa kituo cha kwanza kabisa kwa wingi wa mizigo, lakini Holili inafuata kwa karibu sana, na kwa nchi nzima itakuwa kati ya vituo vya 5 au 6 ambavyo vinapeleka mizigo mingi zaidi nje ya nchi yetu. Kwa hiyo tumekuja kukutana na wafanyabiashara hapa kuzungumzia kwanza kituoni pale uvukaji wa mpaka, lakini pili kuangalia soko hapa ambalo Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati anazindua kampeni za mwaka 2020 aliahidi na kuagiza kwamba awe na soko la kimataifa. Kwa hiyo tumekuja kujadili na kuona changamoto zipi wanaziona. Nyingi ni za kiutendaji, lakini nyingine ni miundombinu ya soko lenyewe kwamba haitoshi. Lakini tatu, tuliona kwamba mfumo wa kitaasisi ulikuwa sio mzuri kwa sababu soko lenyewe halina uongozi. Kwa hiyo tumezungumza kwamba utafanyika uhamasishaji kwa kipindi cha wiki moja, watu wajue kwamba tunaweza tukachagua viongozi wa soko hapa, kwanza kutambua wadau wanaolitumia soko mara nyingi zaidi, ambao watakuwa ndio wadau wanaweza kupiga kura, na miongoni mwa wadau hao wengine watagombea uongozi. Alafu mwisho wa mwezi huu wa 10 tungependa kuona kwamba kuna uongozi ambao tutakuwa tunawasiliana nao mara kwa mara kukiwa na changamoto nyingi. Tumezungumza masuala mengine nje ya swala la mpakani hapa, na nimefurahi kwamba hapa ni mpakani. Kwa mfano kwamba kuna kupanda kwa gharama za maisha hapa nchini, swala ambalo watu wanalizungumza sana, lakini kwa sababu ni mpakani, hao wanaona kabisa kwamba na hapa jirani, nchi jirani, tatizo hilo lipo. Na kwa mfano gharama ya mafuta, petroli na diesel, actually inaonekana Tanzania kidogo ni ahueni. Hatusemi hivyo kwamba hili sio changamoto, ni changamoto kubwa na serikali inajua, lakini changamoto hii ni ya kidunia, ndio maana utaiona haipo tu ndani ya nchi yetu, lakini hata kwa nchi jirani. Na wenyewe wamesema wanaliona, watajaribu kuelezea wananchi kwamba serikali inapambana kushusha, lakini vile vile tusidhani kwamba ni tatizo la ndani tu hapa. Tumekubaliana kwamba mwezi wa 12 tutakutana tena kuona tumepiga hatua kiasi gani. Tunachohitaji kwa kweli ni Holili kuwa ni soko la kimataifa, kuuza matunda na mboga mboga. Tunaweza tukatumia bandari ya Mombasa ambayo iko karibu zaidi hapa kwa ajili ya kuuza vitu kama hivyo. Nishaongea na wenzetu wa TAHA kwa ajili ya kuweka kituo hapa kwa ajili ya biashara hiyo, lakini vile vile ni sehemu kubwa ya kwa ajili ya biashara ya nafaka. Nishaongea na wenzetu wa kilimo kwa ajili ya kuweka silo hapa kama kituo kikubwa cha kuhifadhia nafaka, iwe rahisi zaidi kusafirisha nje. Tukifanya vile, hatutakuwa na sababu ya wafanyabiashara kuvuka mpaka na kwenda shambani kununua, kwa sababu bidhaa zenyewe zitakuwa hapa hapa mpakani. Haya ni maelekezo ya rais wetu kwamba tuweke wepesi katika ufanyaji wa biashara, na mkutano huu ambao Mheshimiwa DC naye amekuja na dasi na viongozi wa halmashauri ni katika utekelezaji wa maelekezo ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba tuweke wepesi katika utendaji wa biashara. Nitafanya hivi hapa, nitakuja kukutana na wafanyabiashara wengine wa Tarakea, lakini baadaye tunaunda jukwaa la biashara Rombo ambalo litasaidia sisi kuzungumza changamoto za kibiashara na kuhakikisha kwamba mwelekeo wa serikali yetu wa kujenga wepesi wa biashara unakuja Rombo vile vile, kwa sababu kwa kweli wilaya ya Rombo ni wilaya ya biashara, na ukisema kujenga mazingira mazuri ya biashara Tanzania, wilaya ya Rombo inakuelewa haraka sana, kwa sababu walioko wengi hapa wanafanya biashara. Asante sana.
Ninachoweza kusema mbele yenu waandishi wa habari ni kwamba changamoto zilizoainishwa tumezipokea, tunaenda kuzichakata na tunaahidi sisi kama serikali zitatatuliwa kwa muda Kwa ubora na viwango wanavyohitaji hawa wafanyabiashara.